Yesu, Yesu, mfalme mkuu, Mungu mkuu, Yesu.
Mfalme mkuu, Mungu Yesu.
Anasema Yehoshua. Yehoshua ni jina la Yesu Kiebrania. Yehoshua Hamashia. El Elyon ni Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Adonai Master, maana yake Bwana. Kwa milima inayeyuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Vikwazo vinabadilika. Uwepo wa Mungu isivyo kawaida. Nimekwambia ni supernatural. Supernatural. Kwa hiyo tarajia miujiza katika kila eneo linalohusiana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neema imeachiliwa ya kutosha. Neema ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja mshangilie Bwana Yesu. Yeah. Nani kama Yesu? Oh, hakuna. Thank you Jesus. Haleluya. Kwa popote pale unapokuwa, utakuwa unaimba milima yayeyuka kwa sauti yako. Kama huna wimbo au kama unao hata nyumbani, wewe upigage tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wimbo wa Boaz Duncan, ukiingia YouTube utaupata. Kwa hakikisha unatembea katika huo ufahamu, supernatural work. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Shukuru Bwana kwa maneno yako Baba, ninakushukuru kwa wiki iliyo mbele yetu. Asante kwa neno lako. Asante kwa nguvu yako isiyo ya kawaida inayoachiliwa katika kila eneo, katika kila jambo, katika kila mtu aliyeko mahali hapa, katika wiki hii, katika jina la Yesu Kristo. Tukufu na wewe Bwana wangu. Thank you Jesus. Amen. Asante sana. Unaweza kukaa katika utukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wiki iliyopita tulianza kuongea kuhusu ufahamu na udhihirisho wa haki, na niliwaambia tutaweza tukaenda mara mbili au mara tatu katika hili somo kwa sababu ni la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haki ya Mungu ni la muhimu sana, na haiwezekani mtu kuishi maisha ya Kikristo katika uhalisia isipokuwa na ufahamu wa haki ya Mungu. Kwa tukiwa tunajifunza kuhusu haki ya Mungu, na tutaendelea nayo leo kwa sehemu kadri Roho wa Mungu atakavyotupeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nakupa tu in brief, wiki iliyopita tulisema haki ni asili ya Mungu. Haki ni asili ya Mungu inayompa mtu uwezo wa kusimama mbele za Mungu bila hatia wala hukumu. Inadhihirisha ukamilifu wa Mungu, usahihi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukamilifu wa Mungu, usahihi wa Mungu. Na haki ni zawadi, tulisema. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tulisema haki ni zawadi, ni zawadi ambayo Mungu anampa mtu, lakini kwa njia ya nini?
Imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tuliongea siku tukasema ni kwa njia ya, hebu sema imani.
Imani. Imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa njia ya imani mtu anapokea haki, na imani ya yule mtu inahesabiwa kwake ni haki. Biblia tuliangalia Mungu alipotaka kuhusiana na Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alipotaka kutembea na Ibrahim alimpa haki. Biblia inasema Ibrahim alimwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa ni nini?
Haki.
Ni haki. Alimwamini Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa tunapoongelea haki ya Mungu haina uhusiano na matendo, haipatikani kwa namna ya matendo, ila inapatikana kwa imani kwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa haki ni ile asili ya Mungu inayompa mtu kibali, inayompa mtu uwezo wa kusimama mbele za Mungu, wa kuhusiana na Mungu bila hatia, hukumu, hofu wala unyonge wa aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haiwezekani ukasimama mbele za Mungu, haiwezekani ukahusiana na Mungu huyu aliye mkamilifu, huyu Mungu aliye sahihi katika kila jambo, isipokuwa amekuwezesha. Haiwezekani mtu akahusiana na huyu Mungu isipokuwa Mungu amemwezesha, kwa sababu kwa matendo ya kibinadamu haiwezekani. Kwa Mungu anatoa haki kama zawadi kwa kila aaminie. Sema Mungu anatoa haki kama zawadi
Mungu anatoa haki kama zawadi kwa kila aaminiye.
kwa kila aaminie. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na tukaona ya kwamba swala la Ibrahim kuhesabiwa haki haikuwa ni la Ibrahim tu, ila haya mambo yaliandikwa kwa ajili yetu sote. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Warumi sura ile ya 4. Warumi sura ile ya 4. Twende kitabu kile cha Warumi sura ile ya 4. Tukianza mstari ule wa 22. Warumi sura ile ya 4 mstari ule wa 22, neno la Mungu linasema, kwa hiyo
Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi tutakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Kwake nani? Kwake Ibrahim. Anasema walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yaani hii namna hakupewa Ibrahim tu, haikufanyika kwa ajili ya Ibrahim tu, ila anasema bali kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mtakaohesabiwa vivyo hivyo sisi tunaomwamini Bwana aliye Yesu, aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu. Anasema ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anajenga hoja fulani. Unajua kitabu cha Warumi kimeandikwa kwa ajili ya Wayahudi. Kwa anajenga hoja, kiliandikwa kwa ajili ya Warumi, lakini watu ambao wamehusiana na Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anajenga hoja ya kuwaonyesha uhalali wa kisheria wa wokovu, ya kwamba wokovu haupatikani kwa matendo ila kwa imani katika Kristo Yesu.
Hallelujah.
Na ukiendelea sura ile ya 5 mstari wa kwanza anasema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunaona hapa ya kwamba Mungu anahesabia watu haki kwa njia ya imani. Kama vile ambavyo nilikupa mfano, tunafahamu ya kwamba mtoto anapozaliwa au mtu yoyote yule aliyezaliwa ulimwenguni humu, katika umri wake ule ule ambao hajajua baya au wema, kwa sababu amezaliwa katika asili ya dhambi, anahesabiwa kama mdhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa sababu ya ile asili. Unanisikia vizuri? Ndio tulichoongea wiki iliyopita, ya kwamba mtoto mdogo aliyezaliwa na baba na mama, kwa sababu ya asili ya dhambi anahesabiwa mdhambi hata kama hajafanya baya au zuri lolote, kwa sababu ametoka katika asili ya dhambi. Kwa swala ni asili, na ndio maana Mungu akashughulika na asili. Kwa kama vile ambavyo mtoto anahesabiwa dhambi katika hali ya dhambi, vivyo hivyo na mtu ambaye ni mdhambi anahesabiwa haki pasipo matendo yoyote Isipokuwa imani katika Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu mmoja aliniuliza swali, alinitumia message, akaniuliza swali baada ya Jumapili.
Haleluya.
Na najaribu kulijibu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo haki inapatikana kwa imani katika Yesu Kristo. Na ndio maana hata kama mtoto amezaliwa ndani ya watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, anapofikia umri fulani wa kujielewa ni lazima azaliwe mara ya pili. Kwa sababu mara ya kwanza alizaliwa katika namna ya dhambi, alizaliwa katika asili ya dhambi. Kwa hiyo inabidi azaliwe mara ya pili, yani amwamini Yesu Kristo, azaliwe tena, hata kama hajafanya baya lolote, kwa sababu sharti asili yake ibadilishwe, ndipo ataweza kuhusiana na Mungu huyu tunaye mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende ile Warumi sura ile ya 5.
Haleluya.
Warumi sura ile ya 5 mstari ule wa 17 tutasoma mpaka wa 21. Warumi sura ile ya 5 mstari ule wa 17 mpaka ule wa 21. Biblia inasema kwa maana ikiwa,
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kukosa watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika na kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki wenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya mwenye haki. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilizidi, neema ilikuwa nyingi zaidi. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu
haleluya, anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja, yani Adamu alikosa, kila aliyezaliwa baada ya Adamu aliingizwa katika dhambi na mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Anasema zaidi sana wao waupokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki. Bwana Yesu asifiwe. Wote ambao wanapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Anasema kama kwa kukosa mtu mmoja wote walihukumiwa adhabu. Kosa alifanya mmoja, madhara yakawapata wote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Wote ambao walimwamini Yesu walihesabiwa haki yenye uzima. Anasema kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja wengi waliingizwa katika hali ya dhambi, kadhalika na kwa kutii kwake mtu mmoja wengi wameingizwa katika hali ya haki. Anasema lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Anasema ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
wa milele. Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ni lugha ya kinabii, ukisoma kwa haraka huwezi ukaelewa. Kwa hiyo anaongelea kitu kimoja ambacho tumekuwa tukibezi nacho hapa zaidi. Anasema mtu mmoja alifanya kosa, wote waliozaliwa katika huyo mtu walihesabiwa adhabu ya kwamba wamekosa. Sasa mtu mwingine wa haki ambaye ni Yesu Kristo amefanya tendo moja la haki, na kwa sababu yake yeye wote waliofuata walihesabiwa haki, waliingizwa katika hali ya kuwa haki hata kama hawakufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema kwamba haya yote yalifanyika ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti. Maana yake dhambi ilipoingia ulimwenguni, mauti ikawa imeingia. Anasema kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Anasema kwa njia ya haki nini? Neema. Hebu sema neema.
Neema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya haki neema itawale.
Hallelujah.
Hasemi haki itawale, ila neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanisikiliza vizuri? Unanisikiliza vizuri? Ngoja nikuelezee, Mungu ni Mungu wa haki. Biblia inasema misingi ya kiti chake ni hukumu na haki. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaangalia uhalali wa kisheria wa wokovu.
Hallelujah.
Kama vile ambavyo Mungu alimhesabia dhambi kila mtu aliyezaliwa na mwanadamu, vivyo hivyo pasipo mtu kutenda dhambi alihesabiwa kuwa ni dhambi. Vivyo hivyo sasa katika Kristo kila mtu aliyemwamini Yesu anahesabiwa haki pasipo kufuata matendo. Unanisikia vizuri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kila mtu anahesabiwa haki kwa imani katika Yesu Kristo pasipo kufuata matendo. Kama ilikuwa ni sahihi kwa Mungu kuwahesabia watu dhambi kwa sababu wamezaliwa katika asili ya dhambi, vivyo hivyo ni sahihi kwa Mungu kuwahesabia watu haki hata kama wako katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema haya yote yalitokea ili kwa njia ya haki neema itawale.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Neema ifanyeje?
Itawale.
Itawale. Neema itawale. Neema inafanya kazi gani? Inawahesabia watu haki wasiokuwa wataua. Hujaelewa vizuri. Anasema inawahesabia watu haki wasiokuwa wataua, lakini kwa sababu wamemwamini Yesu Kristo wanahesabiwa kuwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana tunakufundisha, sio kwamba tunakufundisha kujivuna, ila tunakufundisha kulichukua neno la Mungu na kujisemea kama vile ambavyo unatakiwa kujisemea. Kuna watu hapa wanaogopaga kusema wana haki, lakini nadhani kuanzia Jumapili kama umepokea neno la Mungu ile limeondoa hali hiyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wangapi wana haki katika Kristo Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa haki inatupa uwezo wa kusogea mbele za Mungu. Na hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwetu. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaongelea uhalali wa kisheria wa wokovu, namna ambavyo Mungu ana balance mizani, ana hukumu katika haki kwa kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema kwa njia ya haki neema izidi kutawala, kwamba watu wasiokuwa haki sasa wanahesabiwa haki, watu wasiokuwa wataua sasa wanahesabiwa wataua. Anasema mmeokolewa kwa neema, haikutokana na nini? Na matendo. Ni nini? Ni kipawa cha Mungu.
Cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa watu wanaokolewa kwa sababu ya matendo au kwa sababu wana tabia nzuri, Bwana Yesu asifiwe, isingekuwa sawa mbele za Mungu. Na nikakupa mfano wiki iliyopita ya kwamba pamoja ya kuwa Kornelio alikuwa ni mtu mtaua, mtu mchaji wa Mungu, utasoma mwenyewe Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza, sura yote ile inaongelea kuhusu Kornelio. Anasema alikuwa ni mtu mtaua, mchaji wa Mungu, aliyekuwa akimwomba Mungu daima na kutoa sadaka. Biblia inasema akaona maono wazi wazi yapata saa 9 mchana, malaika wa Mungu akimwendea akamwambia, Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na kuwa ukumbusho. Anamwambia lakini tuma watu waende Yafa. Sikiliza, matendo mazuri ya Kornelio hayakuweza kumpa haki. Matendo mazuri ya Kornelio hayakuweza kumwokoa. Utoaji ule na kule kumwomba Mungu hakuweza kumwokoa, kwa sababu wokovu unapatikana kwa imani ya Yesu Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akamwambia tuma watu waende Yafa wakamwite Petro.
Hallelujah.
Akatuma watu wakaenda wakamwita Petro. Petro alipokuja akaanza kuwaelezea habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Akaanza kuwafundisha namna ambavyo Mungu alimtuma Yesu Kristo na kwa kupitia yeye watu wote waokolewe. Biblia inasema walipokuwa wakisikia yale maneno, imani ikaingia ndani yao. Wakati Petro anaendelea kusema, kipawa cha Roho Mtakatifu ikamwagika juu yao. Wakaanza kunena kwa lugha. Watu ambao walikuwa sio Waisraeli, watu ambao walikuwa hawajawahi kumwona Yesu Kristo, lakini kwa sababu waliamini Injili, waliamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili yao, wakahesabiwa haki mbele za Mungu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mtu ananisikiliza vizuri?
Amen.
Kama unanisikiliza hebu tabasamu. Naona wengi mmenuna, wengi mmeshika shavu nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nyumbani mwa nani?
Hallelujah. Mwa Bwana.
Tupo katika uwepo wa Bwana.
Amen.
Na nataka tuende kitabu kile cha Warumi, tuangalie kitabu kile cha Warumi. Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 9 na wa 10. Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Warumi, kitabu kile cha Warumi. Bado tuko na Warumi wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 9 na wa 10 anasema kwa sababu,
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
amen. Mstari wa 10 anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Haki.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anaamini kwa moyo anapata haki. Lakini hiyo haitoshi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo haitoshi. Kwa sababu haki ni kitu kimoja. Lakini ili mtu huyo apate wokovu, anasema lazima akiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu Kristo ni nani?
Ni Bwana.
Anasema kwa maana kwa kinywa mtu hukiri hata kwa kupata nini? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Haki.
Umeona swala la wokovu ndio liko hapo. Ni sehemu hizo mbili, ni pande hizo mbili. Ya kwanza lazima uamini ndani ya moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua Yesu Kristo katika wafu. Lakini ya pili anasema lazima akiri kwa kinywa chake. Ukiamini unawekwa sawa na Mungu, unapata ticket. Hebu sema unapata tiketi.
Unapata tiketi.
Ni kama mtu anakupa mwaliko wa kuingia sehemu fulani, kwa sababu injili ni mwaliko. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tunapohubiri injili hivi tunatoa mwaliko ya kwamba ufalme wa Mungu umekuja. Kila mtu anaruhusiwa kuingia, kila mtu anaruhusiwa kupokea na kuishi katika ufalme. Lakini sasa namna ya kupokea hiyo tiketi ni kwa kupitia kuamini. Ukiamini unapata tiketi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unamwamini Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafanya vizuri kwa sababu wako wetu wengi wanaamini. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Lakini haipaswi kuishia kuamini tu. Unatakiwa ukiri. Na wanasema kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.
Wokovu.
Maana anaposema sasa Yesu Kristo ni Bwana juu ya maisha yangu, manake kama alikuwa chini, na ni kweli alikuwa chini ya utawala wa giza, ule utawala wa giza unavunjwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema Yesu Kristo ni Bwana juu ya maisha yangu.
Yesu Kristo ni Bwana juu ya maisha yangu.
Usiseme kama kasuku, hebu sema kutoka ndani. Yesu Kristo ni Bwana juu ya maisha yangu.
Yesu Kristo ni Bwana juu ya maisha yangu.
Ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua maana yake wamesema Yesu Kristo ananimiliki.
Hallelujah.
Ndio maana anasema oh, mkimshukuru Baba. Haleluya. Aliwastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana unaposema Yesu ni Bwana, Manake mimi sasa ni mtumwa wa Yesu Kristo. Kama nilikuwa mtumwa wa nguvu za giza, lakini kuanzia leo hii ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Katika ulimwengu wa roho kuna jambo linafanyika ambalo linakutoa katika uhalali huo wa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sema kwa kinywa mtu ukiri atakupata wokovu.
Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu.
Umeona jinsi ambavyo wokovu unapatikana. Watu wengi wanasema kiri dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini hapo hajaongelea kuhusu dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Umesema hapo wokovu unapatikana kwa kukiri dhambi zako?
Hapana.
Hapana. Anasema unapatikana kwa kumkiri nani?
Yesu Kristo.
Unapatikana kwa kumkiri nani?
Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa unaamini, na unapoamini unajiweka sawa na Mungu. Unapokiri unapokea nafasi ile ya Yesu Kristo. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wangapi wanamwamini? Haleluya, haleluya. Glory to God. Wakorinto wa pili sura ya 5. Tunaanzia mstari ule wa 17. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 17. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, kama ulifahamu tunaanza kwa kichwa. Biblia inasema hata imekuwa.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Okay, twende taratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unaona anaanza kuelezea kuhusiana na wokovu na bado tunacheza Wakorinto Warumi. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Anakuwaje ndani ya Kristo? Kwanza aliamini kwa moyo wake, akapata tiketi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alipokiri kwa kinywa chake akaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa sasa yuko ndani ya Kristo. Na Biblia inasema alipofika tu ndani ya Kristo, anasema imekuwa. Sema imekuwa.
Imekuwa.
Sema tena imekuwa.
Imekuwa.
Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo, huyu mtu huyo ameungama dhambi, hajaungama dhambi, mradi tu amesema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, anaingia katika hali nyingine. Hapa anasema imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa. Na angalia lugha anazoongea hapo, sio atakuwa, sio akijitahidi. Anasema amekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Sema amekuwa.
Amekuwa.
Upo ndani ya Kristo. Sema nimekuwa kiumbe kipya.
Hallelujah. Nimekuwa kiumbe kipya.
Alafu anasema ya kale yamepita.
Yamepita.
Nisikilize vizuri. Katika lugha ya Kiswahili angeweza kusema ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Lakini sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema ya kale yamepita, tazama.
Tazama.
Hebu sema tazama.
Tazama.
Mwambie jirani yako tazama.
Tazama.
Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Mapya.
Kwa nini muhimu sana huyu mtu atazame? Kwa nini? Si amekuwa kiumbe kipya. Kwa nini ni muhimu sana atazame? Ukisoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Mwanzo, wakati Adam na Hawa walipofanya lile kosa, kitu cha kwanza ambacho Biblia ina note, Biblia inasema wakajiona. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Walipokula lile tunda wote wakafumbuliwa macho yao, wakajiona ya kuwa wako nini?
Uchi.
Uchi. Kwa kosa lilipofanyika, cha kwanza walijiona. Na unapoingia ndani ya Kristo, Bwana Yesu asifiwe, kuna namna ambayo Mungu anataka ujione kuanzia wakati huo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana anasema tazama. Nimekwambia angeweza kusema tu ya kale yamepita yamekuwa mapya, lakini akasema ya kale yamepita, tazama. Hebu sema tazama.
Tazama.
Manake jione umekuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Jione ya kuwa wewe sio mdhambi tena. Kuna watu wanasemaga Hizi kauli wanadhani ni kishujaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwenye dhambi, si ndio?
Hallelujah.
Mimi nini? Mwenye dhambi namtafuta Mungu.
Mwenye dhambi.
Au mimi ni mwenye dhambi namtaka Mungu. Maana yake haujaikubali kazi ya Yesu Kristo msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Mapya.
Kwa nini watu wengi bado wanajiona kama wale wale? Ni kwa sababu hawajafungua macho yao kutazama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawajafungua macho yao kuona ile namna inayowapasa kuona.
Hallelujah.
Na wanaona kwa namna gani? Nikupe mfano mzuri. Umeshawahi kuwa na DVD player, si ndio? Ushawahi kuwa na deck ya kuplay CD, ya kucheza, ya kupiga CD, si ndio?
Amen.
Umewahi kuwa na deki?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukawa na CD. Ukinunua deki mpya, kama bado una CD zile za zamani, utaona picha mpya?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bado utaona nini? Picha zile zile za zamani, hata kama deki ni nini?
Ni mpya.
Ni mpya. Kwa kilichofanyika kwetu sisi, utu wetu wa ndani umefanyika upya. Lakini kuna kitu ambacho bado ni kile kile, na hiyo ni jukumu yako, akili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Akili yako bado ni kama CD ya zamani. Kwa wewe umekuwa mpya, lakini ili uweze kuona kwa namna mpya ni lazima ubadilishe namna yako ya kufikiri. Biblia inasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Na unageuzwaje?
Hallelujah.
Kwa kulipokea neno la Mungu, kwa kulikubali neno la Mungu, kwa kulisikia na kulisema na kulifanya liwe lako. Linaondoa aina fulani ya vitu vya kale na unaanza kuona vitu vipya.
Vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuna mtu ananisikia hapa?
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema nimekuwa mpya.
Nimekuwa mpya.
Mimi ni mpya.
Mimi ni mpya.
Come on, sema tena mimi ni mpya.
Mimi ni mpya.
Hauwezi ukajiona mpya kama uongei kama mtu mpya. Ndo ajabu, usifikiri Mungu alikupa mdomo ili ushindilie tu vitu vingie tumboni. Alikupa mdomo ili uongoze maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa vitu ambavyo unatakiwa uvifanye, mojawapo ya vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ni kujisemea zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Akili yako hii inabadilika kulingana na vitu ulivyosikia. Nisikilize vizuri. Inabadilika kulingana na vitu ulivyofanyaje?
Navyovisikia.
Ulivyovisikia. Ulivyovisikia kwa watu wengine, ulivyovisikia wewe mwenyewe ukivisema, ulivyovisikia ukivisoma kwenye vitabu, vilisikika ndani yako. Kwa hiyo iko vile kwa sababu ya vile ulivyosikia. Sasa ukitaka kubadilisha ni lazima useme zaidi yale ambayo unataka yaelekee, alafu inabadilika. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 18 anasema vyote vyatokana na Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 anasema vyote vyatokana, vyote.
Na Mungu. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake. Sema nimepatanishwa.
Nimepatanishwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema vyote hivi vinatokana na Mungu. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na mapya ni yapi? Yote yanayotokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yote yanayotokana na Mungu ndio hayo ya kwako.
Hallelujah.
Anasema aliyetupatanisha sisi na nafsi yake. Anaelezea, anasema yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Alafu anaongea kitu pale, anasema asiwahesabie watu makosa yao.
Yao.
Hebu soma vizuri. Alikuwa akiupatanisha ulimwengu Alikuwa akimpatanisha Mungu na Wakristo? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema alikuwa akiupatanisha Mungu na Wakristo.
Hapana. Hapana.
Alikuwa anapatanisha nani? Ulimwengu na nafsi yake. Maana yake ndio maana nilikwambia wiki iliyopita, machoni pa Mungu dhambi imeshughulikiwa, na watu hawa hawahukumiwi kwa sababu ya dhambi, ila hukumu ya Mungu inakuja juu yao kwa sababu hawakumwamini Yesu Kristo. Kwa sababu bei ya mauti ya dhambi ilishalipwa na Yesu Kristo pale msalabani. Ndio maana anasema ametupa kazi ya kupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Alafu anasema asiwahesabie watu makosa yao.
Yao.
Hebu sema asiwahesabie watu makosa yao.
Asiwahesabie watu makosa yao.
Mwangalie jirani yako. Biblia inasema Mungu asiwahesabie watu makosa yao.
Makosa yao.
Manake ni kama hayaoni, kwa sababu kila akiutazama ulimwengu anaona Yesu Kristo, anaona damu ya Yesu ambayo ilimiminika kwa ajili ya watu. Kwa dhambi haitazami tena. Ndio maana anasema asiwahesabie watu makosa yao. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ni kazi ya mshtaki kuwahesabia watu makosa yao, lakini machoni pa Mungu anasema asiwahesabie watu makosa yao. Alafu anasema naye ametupa sisi nini?
Neno la upatanisho.
Neno la upatanisho. Ndio maana hatupaswi kuhukumu au hatupaswi kuhubiri hukumu, ila tunahubiri nini?
Upatanisho.
Upatanisho. Sema sipaswi kuhubiri hukumu,
Sipaswi kuhubiri hukumu.
napaswa kuhubiri upatanisho.
Napaswa kuhubiri upatanisho.
Kile Yesu alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wewe mwenye dhambi wewe, jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo sio injili, ni hasira zako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini Mungu anasema asiwahesabie watu makosa yao, naye ametupa neno la upatanisho.
Makosa yao la upatanisho
Kwa hiyo tuna neno la kuwapatanisha watu na Mungu. Anasema yani Mungu ni kama vile Mungu anasii kwa nini? Kwa vinywa vyetu.
yetu.
Tunapobeba lile neno na kuwaambia watu na kuwashirikisha watu, ni kama vile Mungu anasii kwa vinywa vyetu. Halafu mstari ule wa 21 ndio anaongea kitu kikubwa zaidi kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Tusome ule mstari wa 21 anasemaje?
Haleluya. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi. Maana yake mabadilishano yalitokea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yesu sio tu hakufanya dhambi, anasema asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi.
Dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambaye ulikuwa unaijua dhambi, ambaye ulikuwa umeitenda dhambi, anasema alikufanya kuwa haki.
Haleluya.
Maana kuna vitu vilibadilishana. Sawa sawa na ile Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari ule wa 8, anasema nimeijua neema ya Bwana wangu Yesu Kristo, jinsi ambavyo alivyokuwa nini?
Tajiri.
Tajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ili kwa utajiri wake, jinsi alivyokuwa maskini, ili mimi nipate kuwa nini?
Tajiri.
Tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi nilichukua nafasi yake na yeye alichukua nafasi yangu.
Haleluya.
Sema mabadilishano.
Mabadilishano.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Haleluya.
Tunaongelea nini? Haki. Haki ya Mungu. Kwa sasa anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili tupate kuwa haki ya Mungu. Kwa sasa tumekuwa haki ya Mungu, tumekuwa udhihirisho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Maana yake Mungu akikutazama, mtu akikutazama wewe, anapaswa aone ukamilifu wa Mungu kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Anapaswa aone usahihi wa Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni marufuku kusema mimi ni mwanadamu tu, nina mapungufu.
Haleluya. Ni marufuku kusema mimi ni mwanadamu tu, nina mapungufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa sababu sasa tumekuwa haki ya nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Sema nimekuwa haki ya Mungu.
Nimekuwa haki ya Mungu.
Nina asili ya Mungu.
Nina asili ya Mungu.
Oh, ngoja nikuonyeshe mstari wa mwisho kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 24. Nenda Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 24. Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 24. Biblia inasema mkavae,
Mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
sema tena mkavae.
Mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Namna gani ambayo mtu anaweza akavaa kitu ambacho kiko ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haki tunayoongelea iko ndani yako, ni asili ile ya Mungu ndani yako.
Haleluya.
Anasema mkavae utu upya. Namna gani naweza kuvaa? Maana yake ni kwa kufanya kile kilichokuwa ndani yangu kinitawale, kidhihirike. Bwana Yesu asifiwe. Ile namna iliyokuwa ndani yangu inijae kiasi kwamba mtu akinitazama aione ile namna.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Alafu anaongea anasema ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Wa kweli.
Huu utu upya ambao anataka tuvae. Tumesema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ana utu upya. Huu utu upya umeumbwa kwa namna ya Mungu. Sema umeumbwa kwa namna ya Mungu, sio kwa namna ya kibinadamu.
Umeumbwa kwa namna ya Mungu, sio kwa namna ya kibinadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema ulioumbwa kwa namna ya kimungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Wa kweli.
Kwa sasa natakiwa nihakikishe ninauvaa utu. Na nimekwambia namna ya kuvaa huu utu mpya ni kuhakikisha unadhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko ndani yako.
Haleluya.
Sio kwamba uko nje unaenda unauchukua unauvaa, hapana. Uko ndani yako. Unatakiwa uhakikishe unadhihirika. Maana yake unatakiwa uishi kutoka ndani. Ghafla unakuja kugundua ya kwamba kuanzia sasa, kwa sababu nina utu upya ulioumbwa kwa namna ya kimungu katika utakatifu, katika kweli na katika haki na utakatifu wa kweli, ninapaswa kuongea kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa sababu asili yangu ya ndani, muonekano wangu wa ndani ni namna ya kimungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ili ni uvae, maana yake natakiwa nionekane katika namna tofauti. Kwa sababu mimi ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi ni wa tofauti. Kuongea kwangu kunatakiwa kuwe kwa tofauti. Sipaswi kuongea kama watu wengine wanavyoongea. Hata lugha ninayotumia inapaswa kuwa lugha ya tofauti, kwa sababu nina namna ya kimungu. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Biblia inasema hivi, kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni huu.
Ndivyo ulimwenguni humu.
Kama vile ambavyo Yesu alivyokuwa ndivyo ambavyo na sisi tulivyo sasa. Na kwa sababu sisi ni udhihirisho wake, kwa sababu sisi ni muonekano wake, maana tunapaswa kuwa kwa kiwango kile kile ambacho Yesu alikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema nimeumbwa katika kweli, katika haki na utakatifu wa kweli.
Nimeumbwa katika kweli, katika haki na utakatifu wa kweli.
Nimeumbwa kwa namna ya Mungu.
Nimeumbwa kwa namna ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ndio wa kuhakikisha unavaa huo utu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unauvaa. Amekwambia sio kwamba unauvua uko pale, uko ndani yako. Sema uko ndani yangu.
Uko ndani yangu.
Hebu simama kwa miguu yako wakati tunamaliza sasa. Huo utu upya uko ndani yako. Sio kwamba uko mbali, uko ndani yako. Uko ndani yako. Na anaposema uvae, maana yake ufanye uonekane kutoka ndani. Ufanye udhihirike kutoka ndani. Ufanye ujae kutoka ndani.
Kwamba mtu akusikia. Biblia inasema walipotaka kumkamata Yesu wakashindwa, wakajikuta wamenasa katika maneno yake. Wakarudi wakatoa ripoti wakasema hajawahi kunena mtu kwa namna anavyonena, kwa sababu namna alivyokuwa anaongea ilikuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndio inapaswa kuwa habari yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Sema inapaswa kuwa habari yangu.
Inapaswa kuwa habari yangu.
Inapaswa ninene kwa tofauti.
Inapaswa kunena kwa tofauti.
Nitende kwa tofauti.
Nitende kwa tofauti.
Kwa sababu nimeumbwa katika
Kwa sababu nimeumbwa haki na utakatifu Wa kweli.
na utakatifu wa kweli. Sema nimeumbwa katika haki na utakatifu wa kweli.
Nimeumbwa katika haki na utakatifu Wa kweli.
Mimi ni haki.
Mimi ni haki ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hapo umeelewa, hebu inua mikono yako, mshukuru Mungu kwanza. Mshukuru Mungu kwa haya maneno tuliongea. Serebasondelera. Yesu anataka kumpokea siku ya leo. Kama mtu anataka kuingia katika maisha haya mapya ndani ya Kristo Yesu. Leko braha sataka. Legere masubra asataka. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Izalana ya de la. Tukufu wa Bwana uko mahali hapa. Hallelujah, hallelujah. Oh, jina lako,
jina lako la ajabu, jina lako la ajabu,
hey, jina lako. Endelea kumshukuru tu Bwana na vitu Roho Bwana anafanya juu yako sasa. Regarabasotaka. Haki na utakatifu wa kweli. Mantakabaya setekeba. Lekabrana subrahanda ligrahasataka. Alekenerene masubrahateke. Ah, satakabaya teke. Ah, salekobrahasetekeba. Thank you Jesus. Hallelujah, hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua kwa nini tunajifunza kuhusu haki? Kwa sababu hakuna maisha ya Kikristo pasipo haki. Na haki, ufahamu wa haki unaathiri moja kwa moja imani yako. Kwa mfano hapa nimekwambia ya kwamba umeumbwa katika namna ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Umeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Nimekwambia sasa hauwezi kuongea kama watu wengine kwa sababu wewe ni wa tofauti. Kuna namna ya kimungu ndani yako. Kuna lugha fulani hazitakiwi kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah. Kwa nini tunaanza na lugha? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa sababu ulimi ndio kiungo mojawapo muhimu sana. Kwa mfano ukasema mimi ni masikini. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini neno la Mungu limesema umeumbwa kwa namna ya Mungu. Maana yake unasema Mungu ni masikini. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukasema mimi ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini umeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Maana unasema Mungu ni dhaifu, kitu ambacho hakipo. Unachanganya na unashindana na namna iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu.
Ushakuona confusion, mchanganyiko. Yaani mtu yupo kitu fulani, yeye ni mtu fulani, lakini anaongea jambo fulani, namna fulani. Kwa hiyo unatokea mtafaruku kati ya vile alivyo na vile anavyoongea.
Unapodhihirika katika maisha yake unakuwa ni mtafaruku. Yaani maisha ya mtu yamejaa confusion kwa sababu ya vile alivyo na namna alivyo. Kwa hiyo tumejifunza haki ili uwe na ujasiri katika yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ili ufahamu nafasi yako, ili uikamate kwa ujasiri, ili uweze kuongea kwa ujasiri sawa sawa na vile ambavyo Mungu anasema wewe ni. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kumbuka Mungu alimwambia Musa, mimi ni niko ambaye niko.
Niko.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kiingereza anasema I am that I am. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema mimi niko dhaifu. Haiwezekani Mungu akawa dhaifu. Haiwezekani Mungu akawa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sema natoka imani hata imani.
Natoka imani hata imani.
Na ndio anachosema Paulo. Anasema sionei haya injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu letao wokovu.
Wokovu.
Anasema kwa kila aaminie.
Aaminie
Alafu anasema kwa maana haki yake inadhihirika ndani ya huyo mtu. Toka imani hata imani.
hata imani
Umeona kuna uhusiano wa haki na imani. Ufahamu wako haki, kiwango chako cha imani. Ufahamu wako haki, kiwango chako cha imani.
cha imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu mpigie Yesu makofi kama umenielewa. Amen. Nilishakwambia ni wiki ya namna gani tunaingia. Ni wiki ya nini?
Supernatural.
Supernatural. Wiki sio kawaida. Nitakuwa nakuombea sana, lakini hakikisha unafanya yale niliyokuagiza. Mpaka Jumatano tunajua watu watanipa shuhuda. Umebarikiwa na Bwana.
Hallelujah.